Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Legends of the Street Tour is back. Baada ya kuahirishwa kutokana na janga la virusi vya corona, hatimaye tour hii itakayojumuisha mastaa mbalimbali nchini Marekani wa kimuziki kama Rick Ross, Gucci Mane, 2 Chainz, Fabolous, Lil Kim na Trina pamoja na DJ Drama. Tamasha hili litaanza kufanyika mwishoni mwa mwaka huu ambapo litazunguka maeneo 11 huko nchini Marekani. Na eneo la kwanza ni Augusta ambapo wasanii hao watahusu Septemba 30 na kumalizia Memphis Oktoba 22.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Bado Donda na CLB album zinazungumzia sokoni tangu kutoka kwa album hizi za rappers wenye nguvu kubwa sana kimuziki nchini Marekani, Drake na Kanye West. Taarifa za sasa ni kuwa album ya Drake, A Certified Lover Boy, imeipiku album ya Donda Kanye West kwa total streams ambazo imezipata ndani ya siku tatu tu baada ya kutoka. CLB A Certified Lover Boy ya Drake ilipata jumla streams milioni 430 ndani ya siku tatu tu tangu kutoka kwake, lakini jumla hii ya streams Kanye alizipata ndani ya siku 8 kupitia albamu yake ya Donda mara baada ya kutoka. Hii imeonyesha kuwa CLB huenda ikafanya makubwa zaidi upande wa mauzo licha kuwa Donda inashika nafasi ya kwanza kwenye chart ya Billboard 200 upande wa album bora, lakini huenda wiki ijayo nafasi hiyo ikashikwa na album ya Drake.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hatimaye wimbo wa Wizkid Essence ambao bado upo masikioni mwa mashabiki wa muziki mzuri ulimwenguni, na wimbo huu ambao Wizkid amemshirikisha Tems umekuwa certified gold baada ya kufikisha units za mauzo 500,000 nchini Marekani na kuwa wimbo wa kwanza kwa msanii huyu kuwa certified na RIAA na kuingia kwenye list ya mastaa wengine wa kimuziki nchini Nigeria ambao kazi zao zimekuwa certified gold baada ya Davido, Burna Boy na Rotimi. Essence wiki hii on Billboard Hot 100 imeshuka kwa nafasi 6 toka nafasi ya 13 wiki iliyopita hadi nafasi ya 19.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Wewe ni fan wa msanii Wiz Khalifa. Msanii wako siku ya jana Septemba 8 alikuwa akisherehekea kumbukizi siku yake ya kuzaliwa ambapo ametimiza miaka 34 sasa. Kama kawaida yake, jamaa hana mbwembwe, alishare kipande kifupi cha video kilichoonyesha maputo yaliyoandikwa Happy Birthday na kisha akaweka picha toka kwenye page ya lebo yake Taylor Gang iliyokuwa na ujumbe wa kumuishi kwenye siku hiyo muhimu ya kuzaliwa kwake on Insta story, na baada ya hapo akaendelea na shughuli zingine.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Umemiss rapper Nicki Minaj on back-to-back release, huenda sio muda mashabiki wa msanii huyu wakaanza kuzipata bidhaa za muziki toka kwake. Na ukumbuke mara ya mwisho kusikika kwenye kazi za kimuziki ilikuwa ni kwenye single inaitwa In a World Rotten Money Remix ambayo alishirikishwa na rapper Bia. N usiku wa kuamkia siku ya jana aliachia kipande cha video on Insta story akiwa anasikiza kazi yake mpya ambayo bado haijafahamika jina la ngoma hiyo, lakini imeonyesha kuwa sio muda mama huyu na mke wa Kenneth Petty atarudi kwenye game. Ile story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medek Zedek.